Mambo hayo, mambo hayo hadharani. Wo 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 wo. Wo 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 wo. Mambo hayo, mambo hayo hadharani. Mambo hayo, mambo hayo hadharani.
Naweza kusema nina wasama na wengi. Wengi. Ninavyoishi. Naweza kusema nina wasama na wengi. Mimi na mimi na wengi. Hayo wisu. Napiga mbiti kama wisu. Wewe wisu. Napiga mbiti kama wisu. Na wengi.
Kiukweli kuna vitu tunavifanya kwa umri tuliokuwa nao. Sisi ni wajinga. Sema sisi ni wajinga.
Sisi ni wajinga.
Kwa sababu hakukuwa na haja yoyote ya ule ujinga uliopitiliza. Tutakuja kuhadisia nini watoto wetu? Tutakuja kuhadisia nini wajukuu zetu? Nimekaa nimewaza, nikasema mke wako nikurudishie.
Eh?
Nikurudishie, nikupe kabisa.
Unanirudishia mimi mke wangu?
Nakurudishia kabisa.
Serious kabisa upo?
Mimi shangazi yangu kaniletea bonge la mama. Yaani shangazi kaleta mshangazi. Sasa nikaona ya nini tugombane wakati nimegundua mwanamke wako nampenda sana.
Sana.
Alafu ni ibilisi tu tulichezewa pale akili. Kwa bwana my friend, kuanzia sasa hivi we rudi katika penzi lako, undugu wetu urudi, na masuala mazima ya shughuli. Nataka wewe uwe mshenga katika uhitaji wowote nitakao uhitaji, basi wewe unisapoti bega kwa bega.
Wewe mimi ni ndugu yangu. Kwenye jambo la maana kama hili unapolizungumza kwamba unataka kuoa mwanamke mwingine ambaye umeletewa, siwezi kupinga. Kwa sababu ndo maombi yangu ya kila siku. Kile ambacho nimeanza nacho mimi alafu nakuona naye uko naye wewe, moyo wangu unaniuma wakati wote. Ila sasa kwa sababu maliziano alishapita nitafanyaje? The way umesema kwamba sasa hivi anarudi kwangu, mimi niko tayari kuwa mshenga, niko tayari kuwa MC, niko tayari kuwa security, kameramani, mimi nataka kuwa kamera yenyewe, mimi hata nikiwa mziki kwenye hiyo shughuli yako, niko radhi.
Sasa hapo chagua kimoja mzee, vitu vyote ufanye wewe.
Huyo unataka kumuoa basi haya.
Wewe.
Na mimi. Mimi.
Kaka, wewe kama unataka kuniua mimi niue tu. Sawa bwana. Kikubwa mimi nipige dua langu nisali sala ya mwisho, wewe niue kakaangu. Mimi kukimbia tena nimechoka. Nimeshachoka pumzi kisoda ndugu yangu. Sawa ndugu yangu. Kikubwa nenda nyumbani kwetu, mimi nakaa Chanika. Fika Chanika mwisho Msumbiji, ulizia tu jamani kwa mzee Mkumba wapi, watakuelekeza. Ni maarufu tule baba. Nenda pale bwana, mimi mwanao nimemuua. Nimemuulia huko baharini. Maiti waichukua wazike ndugu yangu. Sawa bwana. Ndugu zangu mimi wanizike. Wakishanizika watajua wao wenyewe. Mimi nimechoka kukimbia ndugu yangu. Nimeshafikia hatimaye hapa. Wewe unachotaka kufanya fanya.
Kidu.
Fanya ndugu yangu, wewe fanya, usiogope.
Hebu ngoja basi kwanza.
Ile mali yako baba. Maliza kama chizi. Maliza kama ndemwa.
Kidu. Mimi wala siko huko kabisa ndugu yangu. Samahani sana kaka. Lakini yote kwa yote mimi nilikuwa na shida, nataka unisaidie. Unajua mimi mke wangu nampenda sana. Na hatua alofikia mke wangu ni mbaya. Sasa nimekaa nimefikiria, nimeona mtu ambaye anaweza kazungumza na mke wangu na akamuelewa ni wewe ndugu yangu.
Yaani mchukue mimi.
Sasa hiyo ndo tamaa hiyo.
Sio tamaa. Uenda naye bado kwa unampenda mke wangu mimi yule.
Hata kumuona hujamuona, umchukue mtu hata umjui mzee. Hujakutanishwa naye kokoti.
Si unaona siku nipo ni kama nipo jela. Kwa chochote kitakachotokea mbele.
Sasa mimi niseme hivi.
Ndio.
Wewe chukua mkeo na ikinipendeza naweza nkahama kwenye ule mji au itategemea sasa na upepo utakavyokuwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hicho ndo kikao changu cha leo.
Mimi kila la heri.
Kila raheli na wewe pia.
Haya, shukrani sana.
Katika haya maisha mapya. Tuishi kwa upendo bwana na amani bwana. Ila bwana yule mwanamke umemvumilia mengi, ana mdomo.
Yule mwanamke wangu.
Si
Yule mwenyewe ndo naweza kumcontrol.
Si yule kiboko yule.
Sababu kuna kitu fulani nimefunga. Kila ninapozungumza vile mimi ndo na enjoy. Nimemisi yani, sijaongea naye muda mrefu sana. Sijapigiwa kelele muda.
Na ana kelele. Yule ana kelele usiku ulali kelele mtindo mmoja.
Na kelele yule. Kelele gani?
Alikuwa anaongelea kelele gani?
Mdomo ule.
Si mdomo, ana mdomo.
Yule ana mdomo sana.
Hebu jaribu kuzungumza na mke wangu. Sasa mimi bado mke wangu nampenda ndugu yangu.
Sawa, naomba niende. Kama ndo kweli hilo, tunaomba niende. Hapa tuko wenyewe kwa wenyewe ndugu yangu, tutakuja kuuana. Mimi naomba niende. Nimekuelewa.
Basi asante sana kaka.
Sawa. Haina shida kaka.
Yaani natarajia majibu mazuri kutoka kwako.
Haya.
Pamoja sana ndugu yangu.
Sawa bwana. Uendelee na moyo huo kaka bwana.
Asante, haina shida.
Uwe na imani.
Na mimi nashukuru sana.
Imani ndio bora. Umeelewa?
Haina shida kaka.
Haya ndugu yangu bwana. Mungu akulinde.
Haya.
Unapita wapi mimi? Kila mtu apite kivyake Haya.
Mimi narudi zangu nyumbani kupumzika.
Sawa kaka.
Haya.
Yaani hata sijui nianzie wapi shoga yangu. Si unajua mimi nio hazikosekani kwangu. Shoga yangu huyo niliompata sasa. Yaani pale mimi sasa ndo nimezama safari hii. Mama, mapenzi moto moto. Huyo Tini sasa anaumia roho. Najua tu pale anajikaza kisabuni, lakini anaumia sana. Shoga yangu huyo bwana nilompata, mapenzi nilokuwa nampa Tini, sasa ndo nayapata kwa ule bwana.
Udugu wangu yani wewe una balaa. Tena sio balaa, hii inaitwa baruaha.
Shoga yangu, safari ndo mbona itanihusu? Nakwambia sikubali kumwacha yule bwana mpya. Mama, hilo mbonge la bwana.
Na unapojua kuwachanganya marafiki.
Sasa kumbe ulikuwa unataka nifanyeje? Anavyotaka twende Tini ndivyo hivyo tunaelekea. Sasa
Haya.
Ila safari nakwambia mbona mwenzangu utakuja nitakupa sala utembeze kijola mwenzako naolewa.
Hata usijali kwa mie tena. Mtaa kwa mtaa.
Kweli.
Aha.
Nakwambia bwanangu nampenda huyo mpya huyo.
Ndio hivyo ndugu yangu. Mimi nachokihitaji, nahitaji msaada wako tu. Unistiri mwenzio. Naogopa, maana kama yule mwenzangu kakimbizwa vile, mimi nitafanywa nini? Mimi nachokiomba unisaidie.
Unajua unanifurahisha sana rafiki yangu. Wewe mimi si uniambia yule mwanaume haumtaki na unadai talaka yako. Sasa huo wasiwasi wote wewe wa nini? Na ni kwa nini umuogope? Kwa sababu umeenda kwa mwanaume ambaye wewe unampenda na umemchagua. Sasa haya yote yanatokea kwa ajili ya nini?
Ndiyo, Kidu mimi nampenda. Lakini mimi naishi nyumbani kule na mume wangu. Alafu hajanipatia taraka. Anaweza kunifanya kitu chochote. Kama mwenzangu akakimbizwa vile, mimi huku nilibaki atanifanya nini? Naogopa asije akaniua. Nachokiomba unistiri kwa usiku mmoja tu. Kesho kikucha mimi nitajua naelekea wapi. Nakuomba sana ndugu yangu.
Nilikwambia inabidi uwe makini sana Feti. Kuwa makini. Nadhani kama unavyoona, mimi nyumba yangu ina chumba kimoja tu ambacho ninacholala mimi na mume wangu. Kwa hapa itabidi niongee na mume wangu, yeye alale kazini kwake, mimi na wewe tulale humu ndani. Lakini kwa usiku mmoja tu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Nimekuelewa ndugu yangu. Nashukuru sana.
Sasa mke wangu, wewe unamalizaje mchezo kabla ya kuanza? Wewe unafikiri akikaa hapa satajua kama mimi ndo mganga mwenyewe? Eh?
Hapana mume wangu. Feti alishabadilisha mawazo muda mrefu sana. Hivyo hana shida. Hata kikujua wewe mganga haitoleta shida yoyote. Kwa maana yeye tayari alishabadilisha mawazo yake kuja kwa mganga. Hahitaji mganga, matatizo yake atayamaliza yeye mwenyewe binafsi.
Sasa anagailishaje kuja kwa mganga? Sasa mimi nitapata wapi hela? Au ndio umemshauri hivyo?
Dili letu wote wawili, nawezaje kubadilisha mawazo? Au unawezaje kwenda kumshauri tusiende kwa mganga?
Ila mume wangu analala kwa usiku wa leo tu. Kesho asubuhi kukikucha anaondoka. Hasa hapo shida iko wapi?
Shida ipo. Shida mimi sijapata hela. Yaani mimi natarajia kama ataendelea kulala hapa, wewe uendelee kumtengeneza ili mimi nipige hela mke wangu. Akili saba nguvu tatu.
Mume wangu, hii haijakaa sawa kabisa. Ina maana alale hapa, mimi niendelee tena kumconvince aende kwa mganga. Mganga mwenyewe ni wewe. Mume wangu hapana. Kwa kuwa yeye ashaamua kufanya maamuzi yake, hahitaji mganga, hahitaji kumhangaikia mume wake. Anapambana na matatizo yake. Mimi ninachokiona hapa, tumsaidie alale kwa usiku wa leo tu, alafu kesho aondoke.
Sawa.
Jamani. Mimi nadhani sitaki twende mbali zaidi, turudi nyuma zaidi. Haya yote yaliyotokea, chanzo ni mimi. Mimi ndiyo sababu. Nazungumza hapa najisikia uchungu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba radhi familia ya Mr. and Mrs. Mweupe kwa sababu nilifanya kitendo kibaya. Lakini nikasema uungwana ni kuyaweka mambo bayana. Isitoshe naelekea katika kuanza familia, kuwa na familia yangu. Nitakuwa nakosa usingizi kadri siku hadi siku, nikiwa nagundua kwamba mimi nina usingizi monono, alafu kwenu mambo yameenda kombo yako mrama. Kasema bado nina nafasi ya kuzungumza kama mtu mzima, kuwaweka sawa vijana wangu.
Life is goes on.
Na wazungu wana maneno yao ya Kiingereza. Wanasema life goes on.
Life is goes on.
Goes
Goes on.
Goes on.
Yeah.
Life is goes on. Ni kwamba maisha lazima yaendelee tu, hakuna namna nyingine. Yani hivi ni vitu vya kizungu. Alafu sisi tumekuja kugundua tunaishi Tanzania ila tuna roho za kizungu. Tumeishi katika mtindo wa Kibritish. So mna vitu viwili hapa, nataka mrudiane. Lakini nazungumza sura zenu hazina ushirikiano na mimi. Labda nikuulize Bwana Mweupe, umekubali kumrudia mkeo? Hapana. Hebu jibu haya mambo yaishe. Narudia tena. Mweupe bin we, babako anaitwa nani?
Kimwaga.
Kimwaga bin nani?
Makono.
Patapata kupata kuna Mungu.
Pata kuna Mungu.
Mla mla leo mla jana kala nini? Ndo nyinyi hao.
Ndo sisi.
Haya sasa bwana mkubwa, umekubali kumrudia mkeo?
Ndio, nimekubali kumrudia mke wangu.
We Mishi.
Abe.
Mishi bin nani wewe?
Mishi bin Kokola.
Haya, Mishi bin Kokola, maelezo yangu yote yameshajieleza. Je, umekubali kumrudia mumeo kwa mahali mliokubaliana?
Nipo tayari.
Sijasema busu bado.
Mke wangu sasa.
Safi. Yaani hapo ilikuwa mchawi maziwa tu hapo na vigeregere. Ngombe vipigia hata pembeni.
Asante mke wangu kwa kunirudia. Nimeenjoy.
Okay. Basi mimi naona furaha irudi kama zamani, muendelee na maisha yenu. Inapendeza sana. Hii ndio furaha ambayo nilizoea kuiona katika nyuso zenu. Mna furaha. Alafu nikutoe hofu moja. Kipindi chote ambacho nimeishi na mke wako sijafanya chochote mie.
Tumeshasema tu flash.
Tu flash.
Tusha flash baba.
Haina shida.
Maki ukisema sasa uanze kuvizungumzia na mimi nikaanza kuzungumzia tutarudi.
Basi hamna shida.
Haya baba.
Ai.
Shukrani. Tusha flash.
Shukrani. Tusha flash bana.
Tusha flash. Twende.
Nimejaribu kupita kwenye maeneo yote yale. Nimemtafuta sana, sana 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 sana. Na mbaya zaidi jana hajarudi. Kwa hiyo nimeamka hapa hata sielewi nitampatia wapi. Na katika yale maeneo yake ambayo anapendelea kukaa, nimepita kote lakini hayupo. Hapa naanza kupata wasiwasi.
Au kaenda labda kwa bwana wake. Maana kama kwao pia wamepiga simu na hayupo. Na pale pia nyumbani naye pia hajarudi. Atakuwa kaenda wapi kama sio kwa wewe bwana wake? Mimi nakwambia hivi ndugu yangu, yule mwanamke ni nyoka. Mara kumi angekuwa nyoka wa kijani ambaye anaweza kucheza hata na binadamu. Lakini nyoka yule ni rangi ya kijivu. Hivi hata mimi mwenyewe pia nashindwa hata kuelewa kwamba nimfanyie nini. Basi huyo mtu kaenda kwa bwana wake. Hem, twende kwanza tumfuate huko huko. Tuende ndugu yangu.
Mimi sidhani kama mke wangu anaweza kufanya kitu kama hicho, kwa sababu mimi nimepita kwenye maeneo yote huko unavyozungumzia hayupo. Mimi nilikuwa nikuombe tu kitu. Kama utapita pita zako utafanikiwa kumuona au utafanikiwa kuuliza kokote alipokuwa, basi unisaidie tu nimpate mke wangu.
Ndugu yangu, kwa msaada huo mimi sina. Maana kama mara ya kwanza pia nayo pia ulikanusha kwamba hukutaka kuniambia ukweli. Ili umekuja umeniambia, nakwambia twende tumfuate huko huko, na pia utake, unataka nipeleleze kitu gani? Mwisho wa siku tena mimi naonekana tena ndo mnafiki hasa mkubwa. Mimi nakwambia twende. Twende kwa huyo mwanaume. Kwa nini lakini ndugu yangu, au umelogwa wewe? Hivi wewe kaka unajikuta wewe kama nani? Unajikuta wewe kama nani? Kuchukua mke wa mtu na kukaa naye kabisa humo ndani. Hivi unajiamini nini wewe? Uliokopo huna taa haya. Umekaa naye kabisa umekuja umejiachia. Unaona watu yani tumenyamaza kimya kwa watu tuchukulia watu ize ize. Naongea na wewe.
Mke wa nani?
Mke wa nani wewe hujui kama unatembea na mke wa kakaangu?
Sasa kama kaka yako mbona tutalika wewe?
Inaniuma au kwa sababu umeona watu tumenyamaza sana kimya?
Yaani unatutalika unaweza kusema bisi ipo kwenye kikaango.
Ndo kawaida yangu. Kwa nini lakini unatufanyia mambo kama hayo? Au kwa sababu watu tumenyamaza kimya?
Sasa ndio wewe unasikiliza huu mji wa watu.
Kwa hiyo unasemaje?
Wewe mwenyewe pia ustaarabu una, umenielewa wewe? Wewe ustaarabu una. Nisikilize kaka, wewe mtoto ustaarabu una. Wewe una miaka mingapi kwenu?
Wewe ndo nikwambie kama kwenu hujafunzwa adabu. Sasa mimi ndo nitakaye kufunza wewe adabu.
Chiku, hebu ngoja kwanza. Ndugu yangu, sisi bwana tumekuja hapa kwa kitu kimoja tu. Unajua tangia jana mimi mke wangu hajarudi nyumbani. Kwa hiyo nimekuja kukuomba ndugu yangu. Kama mke wangu ipo kwako huko, tusaidie tuondoke naye ndugu yangu.
He? Kaka unamuomba nini wakati mke wako wewe? Unamuomba nini huyu shetani?
Mke wa nani wewe?
Barazuli mkubwa wewe.
Mke wa nani?
Mke wa nani wewe hujui kama huyu ndo mume wake?
Hichi kitoto vipi hichi?
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hunijui sikujui. Sasa huyo mtu ambaye ulokaa naye humo ndani, akifa huyo utamla nyama.
Alafu umesikia wewe?
Nimesikia kitu gani?
Wewe.
Ndugu yangu, hebu niambie.
Nitakupuliza vibao mbwa wewe.
Ndugu yangu, kwa
Nitakupuliza vibao.
Mimi huyo kaka
nini unafanya hivyo?
Nitakutia pengu mimi.
tondoke, lakini wewe ipo siku.
Kwa nini unafanya hivyo ndugu yangu?
Nisikilize ndugu yangu.
Dada, hebu ngoja basi labda naye humo ndani akatusaidia.
Nisikilize kaka. Nisikilize mimi. Sawa.
Ndugu yangu.
Humu mke wako hayupo. Angekuwepo nimeshamtoa. Au nenda humo ndani. We nini?
Nini? Kaka tondoke. Ila nakwambia hivi, kaa naye humo ndani na akifa huyo utamla nyama.
Hebu ngoja kwanza ndugu yangu. Hapana, usifanye hivyo bwana. Nisaidie mke wangu.
Kaka unamuomba nini huyu? Hebu tondoke. Unamuomba nini huyu?
Nisaidie ndugu yangu kama mke wangu.
Barazuli mkubwa.
Mimi nimekuelewa, sema nisikilize ndugu yangu. Kama unakuja kwenye mji wa mtu siku nyingine jifunze. Usije na hichi kinokela hicho. Usije na we kinokela tu.
Nani kinokela? Kinokela wewe ambao unatembea na wanawake za watu.
Toka hapa.
Lakini wewe utaona.
Hichi kingoma ndogo vipi hichi? Hichi ndio kwenye ngoma unasikia tu kile we mtuntima ntutu, we mtuntima ntutu, kinavuma kuliko tale lililochimbiwa chini ile. Wewe unaona watu mji unakuja unapayuka payuka, unabwata bwata. Kama ndo kwako vile. Shida nini? Huyu afu huyo nilivyogundua huyu mkubwa maisha. Maisha amempeleka ovyo huyu. Huyu mtu samaki fungu moja.
Ndimu 12, limao, embe ngwangu au moumo. Mbilimbi. Si spirit hiyo. Lazima ukauke. Wewe hata kisura chake kidogo. Sio mweupe huyu. Sababu ukiangalia hapa kidogo kumezidi. Hapa kidogo upe mdogo. Damu. Huyu kaka kwa na damu. Kaka yake hajui tu. Peleka hospitali, hiyo shida. Itakufia ndani. Damu imemwishia huyo, sio mweupe. Shauri lako. Wewe upo na matabaka.
Yani mambo vururu varara hayaeleweki. Kutwa kucha misara mala kafara visemezeki. Mala yule kakwara cha mwenze maelezo feki. Na usipojiganga mara hapa hautoshi wewe oluluru.